Yo, wala hujakosea. E bana, channel moja tu ambayo inakupa wewe fursa ya kuweza kupata story zote ambazo zina trend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nazungumzia Facebook, Instagram, lakini vile vile Twitter. E bana, katika Instagram kwa sasa kinacho trend sana ambacho kinaongelewa sana ni ile interview ya jana ambayo Diamond Platnumz aliifanya katika kipindi kipya kabisa kupitia Wasafi FM kinachoenda kwa jina la Broko 89. Katika ile interview Diamond Platnumz alizungumza vitu vingi sana ambavyo ni kwa muda mrefu sana amekuwa akivihifadhi ama akiwa amekuwa akishindwa kuvitaja, lakini jana amepata kuviongea, kuviweka wazi na watu tumepata kufahamu vitu vingi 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 sana ambavyo tulikuwa hatuvifahamu. Watu mbalimbali wameongea ya kwao, watu wengi sana wamekuwa wakiongea ya kwao. Moja kati ya interview ambayo imegusa hisia nyingi za watu ni ile ambayo ametoa kwa mara ya kwanza kabisa. Tunaona Diamond anatoa sababu za kwa nini aliachana na mpenzi wake bibi mama Zari the Boss Lady. Kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ametoa sababu za kwa nini aliweza kuachana na huyo mama watoto wake. Katika hali hiyo Diamond ametaja sababu ambazo zimefanya kuachana. Amegusia ya cheating kwamba Zari alikuwa akimchiti na watu mbalimbali ikiwemo kama P Square, anazungumzia Peter wa P Square, lakini vile vile trainer, mtu wa mazoezi ambaye alikuwa akimtrain Zari alikuwa akidate na Zari, na kufanya vile basi Diamond ikapelekea yeye mwenyewe kucharuka na kuanza kuvidonoa vidada kwa mujibu wake yeye mwenyewe. Mange Kimambi amekuwa mstari wa mbele sana katika kuwaponda ama kuwapinga hao watu wawili, nazungumzia Diamond Platnumz lakini na Zari the Boss Lady. Leo hii Mange Kimambi amekuja kitofauti kabisa, na leo hii basi kaamua kumponda zaidi, ameamua kuegemea zaidi katika upande wa Diamond Platnumz na kumponda Zari the Boss Lady. Hizi ni posti tano nzito ambazo Mange Kimambi amepost katika ukurasa wake wa Instagram. Moja ya posti ni hii hapa inayosema Bene, this tea is hot, yani hatari fire. Mi kati ya vyote alivyoongea nilichomwelewa ni hicho cha eti Bitu Kinao, yani Zari alimwacha Dai, na ndo nilichosema that time kuwa Dai ndo alimwacha Bitu Kinao. Wewe unamwachaje mtu unamwambia it's over alafu hakujibu wala kukuuliza chochote, then useme umemwacha? Yani mtu hata kuuliza why hakuulizi, ndo kwanza anaendelea na issue zake, akaanza kuachia video mpya na misa, alafu useme umemwacha pie. Ila Dai ataharibu ndoa ya Peter jamani, maana hii Wanigeria lazima waruke nayo jamani. Leo Peter akabwa na mke wake. Haya Minions, mmeona bosi wenu naye mwizi wa waume za watu, na niliwaambiaga Bitu Kinao mdangaji tu, fake life, watu oo ni boss lady. Haya leo Chibu kayamwaga, boss lady anagawa mpaka kwa mabouncer wa gym jamani. Ila mi nilijua tu Dai hawezi kunyamaza, lazima atafunguka tu. Alikuwa anasubiria night moment ayamwage. Dai anavyopenda kupayuka apate kiki eti ndo akae kimya. Never. Hiyo ni moja ya post ambazo zimepostiwa na Mange Kimambi. Hii ni moja, lakini katika hali nyingine Mange Kimambi katika posti nyingine ameposti akisema, ila tuseme ukweli, Zari ndo kiboko ya Dai. Ulizoea kuchezea vitoto vyenzako kina Wema na kina Misa, ila huyu mtu mzima amekuzidi akili, yani kukuzidi kete. Sasa watoto wa Sauzi, alafu ukute na nyumba alikudanganya ukaandika jina la Tifa. Kama ni hivyo basi na nyumba uisahau. Ila Zari naye analazimisha kupeleka watoto wai. Mtu unadai ushamwacha, unalazimisha nini mpaka uende kwake na watoto? Alafu Menotsi Dai anamwongelea Tifa peke yake karibia interview nzima. Yule Nila ni wala hajamgusia. Mi naona kama Zari ampigie kimya, asimjibu huyu mtu, maana dogo asije akafunguka na yale ya Nila ni hapa akakosa pa kujificha. Hiyo ni posti nyingine. Lakini posti nyingine Mange Kimambi amesema the only woman anayeweza kulalamika child support ni Hamisa peke yake, sababu haishi kwenye nyumba ya Dai na halipiwi kodi. Ila wewe Zari, Diamond is providing shelter for you and your children.
that are not even his. That's financial support. Hayo mengine ya kuwaona wanaye sawa, hapo inabidi tumtetee kwa kweli. Unaishi kwenye nyumba ya mwanaume na watoto wasio wake, na bwana wako anakuja kuku matusi hapa hapo hapo, na bado unalalamika hakusaidii financially. Hizo ni pumba. Ila Zari, mimi naona ukae kimya kwa kweli, maana Dai interview karibia yote hajamu acknowledge Nillan kama mtoto wake, ni Tiffah tu. Sasa asije akaropoka na mengine ukapata aibu ya karne. Na kushauri kitulize, maana mnapoelekea na Dai atamwaga mpaka ubuyu wa Nillan. Dai anamwongelea Tiffah peke yake, yaani ni mambo ni hatari fire. Posti nyingine Mange Kimambi amesema this is the most beautiful thing I have seen all this week. Dudu la yuyu kufurahi mpaka miguu imepata nafuu. Sasa mtoe remix ya dudu la yoyo. Mdogo wangu, utaona amani ya roho utakayoipata kwa kuelewana na mzee. Umeutua mzigo mzito sana. Hakuna kitu kizuri kama forgiveness. Kama forgiveness. With time you will boss her. Tunawaombea Mungu awape nguvu, msitengane tena. Msimpe shetani nafasi tena. Tutafurahi kukuona unaenda Ulaya na mzee wako pia. Baraka za hili tukio unaweza anza pata maawards tena ujue. Basi subirini sasa hivi mtaona Queen Darleen naye atapojifanya anampenda baba yake kisa Dai kapatana naye, yani yule ni bendera fata upepo. Hiyo ni posti ya 4 kati ya zile 5 nzito ambazo ameposti Mange Kimambi. Katika posti ya 5 Mange Kimambi amesema ila Zari jeuri sijapata ona. Mwanaume mstaarabu anakupa msaada uishi kwenye nyumba yake na watoto hata sio wa kwake, na bwana wako anakulala mastaili yote hapo hapo kwenye nyumba yake, ila bado unajifanya mjanja kwenye social media. Ka unaishi kwenye nyumba ya mwanaume na anatoa USD 2000 juu anakupa kila mwezi, ila bado tu unasema hakusaidii financially. Basi ongeza na Dangote mama, kwa kama unaona huo sio msaada. Tatizo kina Dangote hawazai na wanawake wa design yako. Alafu King Bae unayedai ana yadi ya magari, si angeuza hata magari mawili ya kununulia nyumba, uhamie nyumba ya ex wako, uhame nyumba ya ex wako, maana unasimangwa publicly and ex na ex na bado uko kwa nyumba tu. Alafu we ni boss lady ujue, hutakiwi kusimangwa nyumba. And you have 4 other houses jamani. Yani King Bae anakubali ufanyiwe dharau kama hizi, na huku yeye ni milionea, ana magari dunia nzima na jumba lake ulituonyesha lipo tupu. Why doesn't he take you? Kweli Zari we ni kusimangiwa nyumba kweli, wakati we ndo mwanamke tajiri South Africa nzima? Jamani nakojoa. Mwanamke feki yule sijapata ona, alafu hana aibu na masimango yote haya ya nyumba, na bado kesho ataamka asubuhi na mapema kupiga mapicha kwenye nyumba aposti Insta. Hakizali hayuko nomo. Hizo ni posti 5 ambazo tumeona. Kwa nini sisi tuzilete mbele yako uweze kupata kile ambacho kinaendelea kwa sasa katika mtandao wa Instagram. Mimi naitwa Alex Nyerere, endelea kusubscribe channel yetu, like, lakini vile vile comment. Asante. Yo, wala hujakosea. Bana, channel moja tu ambayo inakupa wewe fursa ya kuweza kupata stories zote ambazo zina trend.